Kila ifikapo tarehe 1 April watu wanaazimisha siku ya wajinga duniani. Nina imani watu wengi wanafahamu kuhusu siku hii na ni muhimu zaidi kuwa makini na siku hii kwani ina faida na hasara zake. Mazungumzo au vitu vinavyofanyika siku hii vinakuwa havina uhalisia. Kwa mfano, mtu anaweza akadanganya, mwisho anakwambia leo ni siku ya wajinga. Kuna mambo mengine si ya kutania, ambapo wengine hupoteza fahamu baada ya kusikia habari zinazowashtua ambazo si za kweli. Hebu tuangalie chimbuko la siku hii ya wajinga duniani. Kwa mujibu wa gazeti la Washington Post, asili ya siku ya wajinga ilianza mwaka 1582, wakati ambapo Ufaransa ilibadili kalenda ya Julian na kuhamia kwenye kalenda ya Gregorian. Kubadilika huku kwa kalenda kulibadilisha tarehe za mwaka, na hivyo nchi hiyo ikaanza kusherehekea mwaka mpya Januari mosi badala ya April. Lakini kwa bahati mbaya, maamuzi hayo ya kubadili kalenda ya mwaka yaliyofanywa na Papa Gregory wa 13 hayakuwafikia wananchi wote wa Ufaransa, na badala yake baadhi wakaendelea kusherehekea mwaka mpya April mosi. Hivyo basi, waliosherehekea mwaka mpya April mosi waliitwa wajinga na siku hiyo ikaitwa siku ya wajinga. Wengine pia wanaihusisha siku hii na sherehe za Warumi zilizoadhimishwa April mosi, ambapo watu walivaa nguo za ajabu na za kuchekesha. Wakati huo ilianza kusherekewa Machi 25 na kumalizika April mosi. Baadhi ya wanahistoria wa Uingereza wameihusisha sikukuu hii na sherehe zinazofanywa kila April mosi nchini India, ambapo watu walirushiana vitu na kuchafuana kwa keki au rangi, yani kama sehemu ya utani. Inawezekana wewe ni miongoni mwa watu waliowahi kuambiwa jambo la uongo kwenye sikukuu hii na wewe ukaliamini kiasi cha moyo wako kutaka kutoka nje kwa wasiwasi au wakati mwingine furaha. Basi nikufahamishe kwamba hauko peke yako. Zifuatazo ni habari zilizowahi kutangazwa kwenye siku ya wajinga duniani na zikafanikiwa kuwashika maelfu na mamia ya watu duniani kote. Taarifa ya kwanza ni miti ya tambi. Huu ni uongo uliotikisa mwaka 1957 ambao ulitangazwa kwenye kipindi cha Panorama cha BBC. Ilikuwa ni habari ya dakika 3 kuelezea kuwa kuna uvunaji wa tambi ama spaghetti huko kusini mwa Switzerland. Habari hiyo ilionyesha kipande cha video pia kinachoonyesha familia ikivuna tambi kutoka kwenye miti na kuweka kwenye vikapu. Mamia ya watu walipiga simu BBC kutaka kufahamu kama wanaweza kupanda miti yao ya tambi. Kujibu swali hili, BBC ilisema, weka tambi kwenye mchuzi wa nyanya, hapo mambo yatakuwa swafi kabisa. Tuangalie na jambo jingine lililoteka hisia za watu. Kuna nyakati yalionekana matangazo ya TV yenye rangi, na hii ni nchini Sweden, ilikuwa mwaka 1962. Kulikuwa na kituo kimoja tu cha runinga na kilikuwa kinaonesha kwa black and white. Kituo hicho kilitangaza kuwa mtaalamu wake wa ufundi Jel Stenson alikuwa anaenda kuwaambia watazamaji jinsi ya kuona picha za rangi kwenye TV zao, yani black and white. Alisema alikuwa amegundua kuwa kwa kuifunika TV kwenye pea za tights ama nguo zinazobana zingesababisha mwanga upinde na kuzifanya picha zionekane na rangi. Watazamaji wote walifanya hivyo kwa kuzikatakata soksi ama nguo nyingine za kubana na kuzibandika kwenye TV. Maelfu ya watazamaji waliingizwa mkenge. Wengi wanasema kuwa wanakumbuka wazazi wao, hasa baba zao, walivyohangaika kutafuta nguo hizo kufunika TV zao. Matangazo ya TV ya rangi nchini Sweden yalianza April 1 mwaka 1970. Pluto na Jupiter kusogeleana na kusababisha athari ya nguvu ya mvutano kwenye dunia. Wakati wa mahojiano kwenye kituo cha BBC Radio 2 asubuhi ya April mosi mwaka 1976, mnajim Patrick Moore alitangaza kuwa itakapofika saa 3 dakika 47 asubuhi, tukio kubwa la kinajimu lingetokea ambapo sayari ya Pluto ingekatiza nyuma ya Jupiter na kusababisha kwa muda mabadiliko ya nguvu ya mvutano na kupunguza mvutano kwenye dunia.
Moore aliwaambia wasikilizaji kuwa kama wakiruka hewani muda huo wangehisi kama wanaelea hewani. BBC ilipokea mamia ya simu kutoka kwa wasikilizaji wakidai kuhisi kitu kama hicho. Mwanamke mmoja alidai kuwa yeye na marafiki zake 11 waliinuliwa kwenye kiti na kuelea hewani kwenye chumba walichokuwa wamekaa.